Leo pakoma miyo mpako hosha wijishulola pilla wiya kamiano ukuwela taba yulu pale makoma mwatibu mwehe chichakoyo ikomeri nani uno.
Mkuu wa wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara Mheshimiwa Dr. Steven Mwakajumilo amesisitiza jamii ya wilaya hii kuzingatia maadili ya Kitanzania ikiwemo kuacha mara moja upatu maarufu kwa jina la mpeni raha unaoambatana na michezo ya kucheza muziki wakiwa watupu hasa wanawake. Ni Disemba 23, 2023. Sasa kumepambazuka, ngoma za Kimakua hizi hapa. Hapa yupo kata ya Mikangaula baada ya kukesha akisimikwa kuwa mwenye mkuu, yani chifu mkuu wa kabila la Wamakua wilayani Nanyumbu.
Na mzee wetu hapa tayari tumeshampata, ni mwenye wa Kimakua sasa hivi, sio kwao Mbeya tena. Mzee kwako sasa Nanyumbu, na we Mmakua sasa
Kasoro jina tu ndo la
basi. Kwa hiyo wazee, zoezi tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu na lilikuwa na haraka sana, kwa sababu watu wa Makua hawa wa kwetu hawa walikuwa na mnao sana, ndio maana tumekutoa haraka haraka. Tunachokuomba chifu wetu, wewe ni DC, kazi za DC fanya kazi za DC, kazi za machifu fanya kazi za machifu.
Pamoja na machifu wenzio.
Kusudio kubwa ni kuleta maendeleo ndani ya Nanyumbu.
Naam, naam, naam.
Hii yote ni kwa ajili ya kuleta chachu kwenye elimu pale. Fanya jitihada kubwa sana, usifanye lele mama, fanya kazi ya elimu Nanyumbu iwe ya kwanza, tofauti na hivyo ilivyo. Na swala la kilimo lishikilie sana kama DC.
Naam, naam, naam.
Lakini machifu nawaambieni, hili jambo limetokea hapa, lakini sisi hatuwezi kujivuna kuwa sisi huu ndio wa kwetu, ni Wananyumbu wote.
Tumemwambia jana.
Tumekeshea kumwambia.
Sasa kwa sababu umenipa rungu, nataka nione Nanyumbu inakimbia kielimu, na kama sio kimbia inapaa. Nimefanya utafiti ambao kwa muda mfupi, akina mama mtanisamehe, swala mpeni raha. Akina mama mwekeza sana kwenye mpeni raha kuliko maendeleo yenu ya shule kwa watoto wenu. Imefika mahala mnaweka watoto wenu wa kike kama biashara. Nimepambana nalo, nikapata misukosuko kidogo, lakini tumeliweka sawa. Tumeliweka sawa kwa maana ule utaratibu umebadilika. Afisa utamaduni yupo hapa wa wilaya. Hakuna mpeni raha yoyote itakayoendeshwa ndani ya wilaya ya Nanyumbu bila kibali cha afisa utamaduni wa wilaya. Utaomba, utapeleka shilingi 30,000, akikuruhusu unakwenda kupiga mpeni raha kwenye ukumbi ambao mtoto yote wa miaka 18 hataruhusiwa kuingia. Kwa ninyi mlioko nje ya kata za Mangaka na Kilimani Hewa, mtatengeneza wigo, sio kuzunguka nyumba zenu, mtazunguza kama hapo peupe lipo gari linazungushiwa wigo, haruhusiwi mtoto yote kuingia, na lazima kuwepo na mgambo analinda. Lakini itachezwa siku ya Ijumaa hadi Jumapili kuanzia saa 9 hadi saa 2 usiku. Nirudie tena, itahusu watu wenye umri wa kwenda miaka 18 kuendelea mbele, na ni mwisho tarehe 31 mwezi wa 12. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza, mambo makuu mawili mnatakiwa muyafanye. La kwanza, kuhakikisha mnawapeleka watoto shule wanaotakiwa kwanza kindergarten cha chekechea, la kwanza, na wote waliofaulu kwenda shule.
Na tumeandaa utaratibu mzuri, tuna sensa ya kujua huyu mtoto baba yake anaitwa nani, yeye anaitwa nani, anatoka tarafa gani, kata gani, kijiji gani, kitongoji gani, na hata kujua balozi na nyumba na ukabati nzuri. Sensa ya watu na makazi inaonyesha nyumba. Hata kuwepo mzazi yeyote kusema mtoto wangu amekwama ada. Bahati nzuri AMCOS zote 41 ninao majina yake yote. Kila AMCOS najua waliokwenda kuuza pale korosho zao. Kwa mimi ni kuita majina tu. Wewe unasema hujapeleka mtoto shuleni kwa nini? Ni hatua kali dhidi yako na kulipa faini na kufuatilia hatua kwa hatua. Lakini la pili ni jando na unyago. Jando la unyago, narudia tena, imekuwa biashara kwa watoto na hasa mabinti na hata watoto wetu wa kike. Zamani mlikuwa nafanya jando na unyago, mtoto ana akili timamu, anajiandaa na maisha, aidha kuolewa au kuoa au kupambana na maisha mengine duniani. Lakini mtoto wa miaka 5 unamfanyia jando na unyago, unamaanisha nini? Unamfundisha nini? Na jando na unyago, kama binti ulikuwa unafundisha namna kwenda kulea familia. Huyu miaka 5 kwenda kulea familia gani? Mamwenye hamjatimiza wajibu wenu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi imeamuliwa kwamba kuanzia miaka 9 kwenda mbele ndo atakwenda jando na unyago. Lakini tunafanya marekebisho, tuangalie tena kufanya marekebisho. Tuongeze, inawezekana tuongeze miaka 11. Tunaangalia katikati hapo, tunaangalia. Lakini tuongeza muda tena wa kumpeleka mtoto jando na unyago. Lakini la tatu hapo hapo,
Mwenye.
ninyi wa makua wenzangu sasa, na utaratibu mmoja kwamba mke, mume umemuoa mke, ule mke inawezekana alitoka na watoto, aliolewa na watoto, aliolewa na mume mwingine huko, amekuja kwako na watoto wake, unazaa na yule mwanamke. Kipindi iko kwa mke analea mtoto, unajiuliza nitakuwa na nani mimi? Unaanza kutembea na mtoto wa mkewe aliyotoka nao kwa mume mwingine. Nafikiri kama mwenye mlione hili kama lina umuhimu. Kama mwenye mimi mwenye wenu mkubwa wenu nimelitafakari, halina maana. Mnafanya watoto waishi kwenye upweke, kwenye ukiwa, thamani ya mtoto wa kike isiwepo. Na mama unafurahia, unamwambia mama mtoto usitoe siri.
Mpige kigelegele au limewauma?
Si ndio maana mmenipo mwenye na nitasimamia breki, halitakuwa na gari. Ile gari haitakuwa na breki. Yoyote ambayo najua napingana na taratibu na misingi ya utaifa yanayorudisha nyuma maendeleo ya shule yetu, maendeleo ya watoto zetu, lazima kama mwenye tushirikiane na mwenye kupiga vita.
Mapokeo yakawa hivi kwa wanawake.
Hasa ugumu, yani hili swala kulifuta, maana yake itakuwa vigumu, kwa sababu hii unajiwekeza miaka 3, anawekeza wekeza mtu mwingine, yani karibia hela nyingi tu. Hasa pale jinsi ya kuacha moja kwa moja ndio yani inakuwa watu wanachanga, akina mama. Ingekuwa kama hakuna kitu kama hicho, tungesema basi iende moja kwa moja ifutwe, lakini kwa sehemu hiyo hapo, maadamu pale wamesema kwamba itabidi sasa wale watoto ambao hawajafikisha miaka 18, manake wasiosoma au wakusoma wasiingie ile sehemu kama hivyo, wajenge maholu kama hayo, ili waingie wao wanaostahili waingie mle, wale watoto wanaosoma wale wasiingie mle. Lakini swala lile yani ndio linakuwa ugumu sehemu hiyo, kwa sababu watu tunajiwekeza, tunawekezana kwa wenye, kila mmoja anajiwekeza kwa mwenzake ili yeye baadaye na yeye apate chochote kitu.
Mimi naitwa Abiba Rashidi Lucas, ni mkazi wa hapa, ni mzaliwa wa hapa. Mheshimiwa lile aliloongea ni sahihi, ni sahihi. Hiyo mpe raha, ndiyo mpe raha, lakini hata hivyo inavyosemekana, kwa sababu mara nyingine watoto wanaacha kwenda shule kwa ajili ya Mpe raha, kwa sababu unaweza kufanya sijui juma ngapi siku la shule watoto hawaendi shuleni. Tunaweza kukeshea watoto naye wanakuwa vigumu kulala, hawalali.
Hii ni moja ya sababu kuu iliyopelekea machifu wa wilaya hii kuamua kumpatia mwenye Dr. Steven Mwakajumilo kuwa mkuu wa mamwenye wa wilaya hii.
Kwanza jina naitwa Kawatu Nihunde Mjumwa Mlowola, ni mkazi wa Mangaka. Alipokuja huyu mkuu wa wilaya hajafikisha miezi miwili wala mitatu, tulipomwangalia na ustaarabu wake tukaona sisi watu wa Nanyumbu twende tumbebeshe hiki kitu. Tukambebesha akakubali, na pia tukasema endapo umekubali, nataka sasa tupate historia ya nyumbani kwenu. Katuelekeza sisi nyumbani kwetu ufalme upo kama mnavyokuwa natumia nyinyi. Kwa hiyo pale tukashirikiana kwa pamoja na wazazi wake, tukashauri, tukapigiana masimu, tukapeana uhaki, tukasema basi huyu ni mwenye halali, tunachotumia sisi na wenzetu wanatumia hivyo hivyo, na tukampa utaratibu wa sisi Wananyumbu, kwa sababu sisi watu Wananyumbu ni wa Makua, hizi jadi zetu za Kimakua. Tukamwelekeza maana ya ufalme au umwenye, akifa ndio anashikwa mtu mwingine. Kusema wewe kwamba sasa hivi hii nitaacha huu mwenye, nipo na kazi yangu, kitu hicho achana nao. Huu uongozi unaweza kuacha ukabaki huu mwenye. Umwenye hawatoani kutoka kwake kufa wewe. Lile akasema hata sisi kwetu kwa hivyo hivyo. Tukasema basi tunashirikiana, maana ya kukushika wewe tusaidiane mila zetu, maadili inaporomoka. Siku hizi vijana wetu wanavyokwenda hawaendi kama walivyokienda wazazi wetu wa zamani. Lile tukakubaliana, akatuuliza kama lipi? Tukasema sisi wana Nanyumbu kuna kitu kimoja ambao sisi hatupendezwi, kama kitu wanachokuwa wanaita mpeni raha. Wake zetu, dada zetu, mama zetu wanapotoka nyumbani wanatoka vizuri tu, lakini wakienda kwenye habari ile wanavua nguo zao, wanakaa uchi, wanamahanisha taifa hii. Sasa hilo sisi mamwenye hatukubali, hatutaki. Ulipokuja wewe, tunaomba tushirikiane na hili, wewe kama ni mkubwa wa wilaya hii. Kwa kweli lile akasema basi mimi nashukuru, na akaanza kupiga vita na akazuia Nanyumbu sitaki mpeni raha. Tukasema pia kwamba kuna watoto wetu ambao wanasoma form 4, wengine mpaka form 3, lakini tatizo kubwa viongozi wetu utakuta hawa watoto wa kwetu sisi tunaambiwa hawasomi wakati wanasoma, ajira hawapati. Kwa hivyo na hilo tusaidiane na wewe ili hawa watoto ambao watekee maliza miaka zinazokwenda na hawa wapate ajira. Lila akasema tupo pamoja mwenye wangu. Sasa tukapanga siku la kuweza kumtoa, tukapanga tarehe kama ilivyokuwa hii leo, tarehe 22 kwa 23.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.